Na kwa ninyi wafuasi wa udanganyifu, wahubiri wa mafanikio, je, neno langu linakuwa kama kitabu tu? Mnapendelea mwongozo wa kibinadamu kuliko kuongozwa na Roho Mtakatifu? Unataka kufuata kile wanadamu anakuambia badala ya kile unachoambiwa katika neno langu? Je, binadamu ndio hawatahukumu? Yeye pia atatolea hesabu matendo yake. Mimi ndiye hakimu wenu, badilisha njia zako. Acha kuwa wa kidunia, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na usipokuwa mtakatifu hautaniona, na uso pekee utakaouona ni ule wa shetani kuzimu. Waebrania 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa nini nyewe vipofu mnakaa katika makanisa ya kimafanikio tu na lenye ubaridi wa kiroho kama vile mmelogwa? Wagalatia 3 mstari wa 5. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Wahubirini wengine neno langu, ikiwa ni pamoja na watoto wadogo, kwa maana nataka wote waje kwangu. Wajumbe wakaidi, tusiwe wa shingo ngumu kufuata maelekezo ya Mungu. Zipora alionyeshwa haya. Bwana alisema amefunua ujumbe wa utakatifu kwa wahubiri wengi wakubwa, lakini wameamua kuchagua kupuuza kwa ajili ya hofu, umaarufu na pesa. Jihadharini, asema Bwana, uhubiri ukweli usiojificha. Na Bwana alisema wengi wahubiri hata wataanza kufa, na tayari tumeona wakianza kufa. Luka 12 mstari 48. Na yule asiyejua naye amefanya astahilio mapigo, atapigwa kidogo. Kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo atataka na zaidi. Bwana pia alisema kama wanawake pindi tu wanapondoa sanamu zao kwa kubadili wasili wao, watakuanza kuona baraka zitokazo kufuata. Wataanza pia kuelewa siri zilizofichwa ambazo hawakuelewa kabla. Tunapaswa kumwomba Bwana kufunuliwa dhambi yoyote tulionayo ili tusiweze kuwa na hatia mbele zake, kwa maana mara nyingi hatuwezi hata kuwa na ufahamu kwamba tuna dhambi ndani yetu. Tunapaswa kuondoa kila uchafu wa kila namna. Bwana pia alisema tunapaswa kutambua mamlaka tulionayo juu ya shetani. Niliona katika maono, nilijiona mimi mwenyewe nimeshika dhahabu mkononi mwangu, lakini nikaiweka dhahabu hiyo chini na kukaa juu yake. Bwana alisema shetani anawaogopa na anatetemeka, lakini bado hamjagundua hili, hamjatambua nguvu kubwa mlionayo mbele ya shetani. Usimruhusu shetani akakudanganya. Anza kutumia dhahabu yako sasa. Anza kutembea kwenye miujiza. Anza kudai baraka zako, kwani shetani ameshikilia angani, amezizuia. Dai hiyo kazi, ndoa, nyumba, gari. Vunja kila aina ya ugonjwa. Jua wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu, kwa maana Bwana hakutupa roho ya hofu, lakini ya ujasiri, ujasiri na akili nzuri. Wewe ni shujaa. Anza kutupa kila hofu na kuomba na kumweka shetani mahali pake. Wafuata miujiza. Sio kila mtumishi umwamini, bali omba msaada wa Roho. Acha kufuata miujiza. Yeremia 20 mstari wa 9. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Nilipokuwa nikihisi Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu kama puto iliyofurika kiwango cha juu na ilikuwa karibu na kupasuka, kisha nikachukuliwa katika Roho na nilimuona Bwana wetu Yesu Kristo akishuka kwa uzuri mkubwa na makundi ya malaika. Nilifurahi kumuona, lakini hakusema chochote. Alikuwa amesikitika sana, akashusha kichwa chini kwa huzuni. Baada ya kuinua uso wake, niliona kwamba macho yake yalikuwa yamelengwa na machozi. Kisha akaanza kutoa machozi na akaanguka chini akilia akisema, binti, mara nyingine nimewekwa juu ya aibu. Nimeangikwa tena msalabani na kizazi hiki wamenikataa. Wanasema kama wangekuwa wanaishi wakati nilipokuwa duniani wangeamini kwamba mimi ni Masihi. Wanasema wangeweza kuniamini sio kama Mafarisayo. Lakini nawaambia nipo hapa na wananikataa kwa sababu wanapuuza kile nilichowaambia.
Wananichoma na kisu moyoni kwa kusema maneno ya kinyama kwa watumishi wangu. Kwa matendo yao na mafundisho yao ya ajabu, wananichoma kisu moyoni mwangu, inaniumiza. Bwana alikuwa akipiga piga kifua chake na machozi yalikuwa yakitoka mengi kwa muda mrefu sana. Machozi yake yalikuwa kama kioo na ningeweza kuona utukufu wa Bwana ndani ya machozi yake. Yalikuwa masafi sana. Bwana ni wa ajabu sana na mtakatifu sana kiasi kwamba hata machozi yake ni matakatifu. Alisema, kama vile Yohana Mbatizaji na manabii wengine walionekana chini, inatokea tena. Watu wanataka mambo makubwa na maarufu na kufikiri mimi niko pale. Wanafukuzia miujiza yao. Wao hawajijifunza kwamba mimi ni Mungu mnyenyekevu na mimi hufanya kazi bila kutaka umaarufu mkuu. Tazameni Biblia na muone kama manabii wangu Eliya alikuwa maarufu na manabii wangu wengine. Wanasema kuwa wananiabudu, lakini ninaposema hawawezi hata kutambua sauti yangu. Wanasema uongo na unyama juu ya maneno yangu matakatifu na kusema watumishi wangu wanakuwa na mapepo. Wanataka kuniabudu kwa njia yao wenyewe, lakini si kwa njia ninayosema mimi. Mithali 16 mstari 25. Ikiwa njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kama hawataki kunisikiliza wakati ninaposema, basi sijui ni nani wanayemwabudu. Kuna njia moja tu wanafikiri inapatikana kwenye dunia. Njia yangu ni ngumu sana na nyembamba. Wanafikiri wanaweza kunipata katika mambo maarufu. Wamesahau kwamba nilizaliwa katika zizi na wala si katika umaarufu. Kisha akasema, binti, Uislamu na Wahindi na dini nyingine ongo wananisulubisha tena. Wanasema kuwa mimi sina uwezo wa kuokoa watu yoyote. Wao wanasema ni lazima nisulubiwe tena ili waweze kuamini. Kwa nini wanaabudu miungu ya uongo? Watati wangu wanahubiri kwa waliopotea, wanasulubisha mimi, wananisulubisha mimi Bwana. Ikiwa wanawaacha watu katika Uislamu, katika Uhindu na dini nyingine za uongo na dhambi zao, basi wananiangika msalabani tena. Mtu yoyote aliyeokolewa na bado anaenda kati yangu na ulimwengu ananisulubisha. Mtu yoyote anayeabudu katika kanisa Katoliki ananitemea mate juu ya uso wangu na kunidhihaki mimi. Wanaabudu mapepo mchana na usiku, na pia ni kanisa la shetani wengi, nao wanaanguka kwenye miguu ya Papa kama yeye ni mimi. Jinsi gani ilivyokufuru! Nitawatupa wote kuzimu, itafunga kinywa chake na nitamtupa kila mmoja wao. Isaya 5 na mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Bado hajawa kujifunza kwamba manabii wa kweli hawajajulikana sana ulimwenguni. Njia pana ni njia inayoongoza penye uharibifu. Mtu yoyote anayefuata mafundisho ya ajabu ananisulubisha tena. Wanapiga kura mavazi yangu na kuweka taji ya miiba juu ya kichwa changu. Siyajui makanisa ya Anglikani. Tokeni kutoka kwenye mitego ya Ibilisi. Kimbia kwangu, nitakupa makao ya kudumu na kutoka kwenye uharibifu wa shetani. Niegemeeni mimi, nipo zaidi ya tayari kuwasaidia. Mtu yoyote anayevaa rozari na kuitumia kuombea maombi hayo anaomba kwa mapepo na si mimi. Siwajui mashahidi wa Yehova, mashahidi wa shetani sio mimi. Siwajui wa Sabato, wamekataa kifo changu kwa kuamua kung'ang'ania sheria. Wananitazama msalabani na kunidhihaki. Wanachukulia neno langu kimzaha. Wao hawajui kwamba sheria yangu imeandikwa juu ya moyo yao. Wanafundisha mafundisho yaliyopotoka kwa mapepo. Liko wapi jeshi la wokovu? Najua tu neno langu na wale wanaosimama juu yake. Kufundishwa na Roho Mtakatifu, sio mapepo au wanadamu. Afanye mafundisho yangu. Jihadharini na manabii wa uongo ambao wanataka kutumia fedha zako na kuleta utukufu kwao wenyewe. Miujiza yote katika Biblia ilikuwa na sababu aliyofanya, wala haikufanyika pasipo sababu ya msingi. Katika Bahari Nyekundu maji yaligawanywa wakati wa Israeli walipokuwa kwenye matatizo. Chakula kiliongezeka jangwani wakati wote walipokuwa na njaa na walihitaji kula.
Jihadharini na watu wanaotembea juu ya hewa kuleta utukufu kwao wenyewe na sio wakati unaohitajika. Hakuna miujiza katika Biblia uliofanyika kwa kuonyesha. Watu wanaofanya fedha za miujiza ni mawakala wa shetani. Ninawaambieni enyi watoto wadogo, mtu yeyote anayefanya fedha za miujiza anapata pesa kutoka kwenye kinywa cha mnyama, yani shetani. Haijalishi ni nani unayemjua anafanya hivyo, anatoa pesa hizo kwa shetani. Zimenenewa maneno ya kishetani. Mnyama hutoa kila aina ya sarafu na kuwapa watu. Kuweni makini na watu wanaofanya miujiza kwa ajili ya kujionyesha. Wanaleta utukufu kwa wao wenyewe. Jihadharini na TB Joshua na Chris Oyakhilome. Hawajawahi kuongoza mtu hata mmoja mbinguni. Hawatoi nguvu zao kutoka kwangu. Makanisa yao yamejaa damu na wao ni dhabihu kwa shetani. Wanaongoza watu kuelekea kuzimu. Ndivyo utakavyowajua manabii wangu wa kweli. Watahubiri neno kama ilivyo katika Biblia bila kuongeza jambo. Watafanya miujiza pale inapohitajika na ili tu kuthibitisha ujumbe huo. Hawatafanya miujiza ili kujionyesha, watafanya miujiza ili kuleta utukufu kwa jina langu. Hata kama watakuwa 20, watasema maneno yangu jinsi Roho atakavyowaongoza, na yatashabiana jumbe zao. Pia itakuwa 100% kulingana na neno langu. Roho Mtakatifu ni mmoja, atawafundisha kweli yote. Marafiki, tuombe bila kuchoka, hasa kwenye umri huu wa udanganyifu. Ni muhimu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana haangalii idadi. Bwana haangalii idadi ya watu makanisani, bali utakatifu. Zipora alionyeshwa hili na Bwana Yesu. Ilikuwa katika sala hii mchana karibia saa 11 jioni, wakati Bwana alianza kunionyesha katika roho. Bwana alinionyesha kanisa dogo lililofanywa na matope na lilikuwa na paa lililokuwa likaribu kuanguka. Kama mvua ingenyesha ingeweza kuvunja karibu kila mahali. Niliona kwamba viti vyao vilikuwa vitupu katika kanisa hili na kulikuwa na watu wachache tu hapa na pale. Nilipewa uwezo wa kuona kupita kwao na nikaona jinsi walimpenda Mungu. Pia walifanya utakatifu na kumsujudia kwa kweli na kwa roho kama anavyotaka. Kwa hili niliona malaika wengi wakilijaza kanisa hili dogo. Walijaza madhabahu hata kukaa kwenye mabenchi. Ikiwa watu wangeweza kuwaona wangekuwa na furaha sana, kwa sababu walijaza chumba kizima. Baadhi ya malaika walikuwa wakitembea nje na wengine walikuwa juu ya paa. Bwana aliniambia, hii ndivyo linavyokuwa kwa wale ambao wanaipendeza mimi. Kisha nikaona kanisa lingine lilikuwa kubwa sana na umbali ulikuwa ni mrefu kati ya viti unapoanza na madhabahu. Ilikuwa na mapambo mengi katika dari na lilionekana kuwa tajiri. Na niliona kuwa watu katika kanisa hili walikuwa wa kidunia, hata aina ya muziki waliocheza na kupiga kanisani ilikuwa ni rumba, na watu wa kanisa walikuwa wamevaa mavazi ya kidunia. Niliona kama mapepo wakubwa wenye misuli walikuwa wakisimama ndani ya kanisa. Walikuwa wakifurahi sana, walikuwa wakicheka. Hawakuwa na hofu ya kwenda kwenye madhabahu. Kisha Bwana akasema, macho yangu huona wale tu wanaoniabudu kwa kweli. Roho, si kama wanadamu ambao huheshimu mambo ya kimwili. Kitu pekee ninachokipa heshima ni neno langu na wale wanaoniheshimu. Waambieni ulimwengu waniabudu kwa kweli na kwa roho. Kisha Bwana akasema, pia wakumbushe watu wangu wasinidhihaki kama wanafikiri tu kuvuka mstari wa rehema ni pale wanapokufa. Waambie wanaweza pia kuvuka mstari wa rehema hapa duniani. Waambie wasinidhihaki. Wanasikia neno langu mara kwa mara, lakini wanakataa kubadilika. Bwana alinionyesha mtu alikuwa katika kanisa la utakatifu, lakini hakupenda ujumbe wa utakatifu. Kwa hiyo aliamua kuja kutoka katika kanisa hilo licha ya onyo nyingi kutoka kwa Bwana. Mtu huyo alipotoka kanisani kulikuwa na fimbo ndefu ya dhahabu mbele yake. Sikuweza kuiona mwisho wake. Fimbo ilikuwa ya dhahabu na ilikuwa ikionekana imezungukwa na moto mtakatifu. Na mtu alitaka kurukia fimbo kwenda upande wa pili, lakini niliona kuwa hakuna kitu zaidi ya bonde, lakini sana upande mwingine. Na nikaona malaika mzuri sana aliyevaa dhahabu na amevaa nguo nyeupe amesimama karibu na mlango wa kanisa nyuma ya mto huyo. Malaika alikuwa mzuri sana na alikuwa na tabasamu na uso wa kijana, na alikuwa na uso mzuri sana kwa kuangalia tu. Nilihisi kama moyo wangu unacheka kwa furaha. Pia alikuwa na upanga kwenye mkono wake. Niliona kwamba alikuwa ametumwa kumsaidia mtu huyu asipite na pia kumlinda yule kijana. Nikamuuliza Bwana Yesu jina yule malaika, naye akaniambia anaitwa Azar.
Hujawahi kukutana naye kabla, lakini yeye ni mmoja wa malaika wengi ambao wamepelekwa kulinda kanisa langu. Licha ya yote haya, mtu huyu aliendelea kusisitiza kurukia fimbo. Kisha nikaona nyoka wawili weusi wakijiviringisha mtu huyo, kila mmoja kwa mkono mmoja, na kumfanya aruke juu ya fimbo na kuanguka ndani ya bonde la kina kwa sababu ya ukaidi wake. Waebrania 10:26-27. Maana kama tulifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kwa wala wao wapingao. Hebu tuwe makini tusivuke mstari wa rehema kama mtu huyu alivyofanya. Bwana alimwambia mara kwa mara, lakini alikuwa mkaidi na hatimaye alivuka mstari wa rehema. Yeye aliye na sikio na asikie. Hasara ya kutomshirikisha Mungu. Kuna hasara sana isiyopimika pale usipomsikiliza Mungu na kuomba. Tusome simulizi hizi anazotueleza ndugu Zipporah. Angalia Mathayo 10:16. Angalia, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Ikiwa wewe ni Mkristo halisi na unataka kuoa au kuolewa, utakutana na watu, lakini 9 kati ya 10 watakuwa wakala wa shetani waliotumwa ili kumaliza Ukristo wako. Kuwa makini sana. Simulizi hii ni maisha halisi ambazo ni za wachungaji wetu maarufu hapa Zambia, kutokana na kutokusubiri kwa Mungu mwenyewe katika swala la ndoa. James aliamini kuwa alikuwa mtu mwenye furaha duniani. Alimchumbia Georgina, kiongozi wa sifa, na harusi ilikuwa katika miezi michache ijayo. Huyu ndiye Bwana aliyejibu sala yangu, alidhani. Nani duniani anaweza kulinganishwa na dada Georgina? Yeye ana nguvu katika sala, kutoa na nguzo kali katika kanisa. Maisha yatakuwa bora sana, alijisemea mwenyewe. Siku ya harusi ilikuja na kila mtu alikuwa na furaha sana. Ya maisha yaliongozwa kwa wanandoa wapya na wakaanza kuweka utaratibu wao wa kila siku. Cha kushangaza hata hivyo, James aliona kuwa vitu kati yake na Georgina vimebadilika. Alianza kumkatalia haki ya ndoa na pia akawa mgomvi sana. Na hata ikawa alijaribu kuzungumza juu yake, alijitetea na kumshtaki yeye ni chanzo cha kila kitu kinachotokea. Alishtuka sana, lakini kwa namna fulani maneno yake yalimfanya awe na hakika kwamba alikuwa katika haki na yeye James alikuwa na makosa. Hakujua haya yote yalikuwa ni njama. Kisha Georgina alianza kusafiri nje sana, akamwambia, nitaleta mjakazi kukutunza. James hakujua kwamba huu ulikuwa ni wote ni mpango, na Georgina alimkatalia haki zake za ndoa na alikuwa amemleta mjakazi kwa kusudi ili afanye dhambi ya uzinzi. Alipomleta mjakazi alianza kumdhuru, kumpiga mara kwa mara na kutompa chakula. Hii ilikuwa mpango wa sababu hata mjakazi pia alikuwa wakala wa shetani. Na hii ilimfanya James aanze kumlinda msichana wa kazi na hatimaye akawa na uhusiano naye. Na punde si punde alifanya dhambi ya uasherati, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa falme za giza. Lakini bado mengi yalikuwa yakimngoja James. Alikuwa na mwaliko wa kwenda na kuhubiri kwa majumuiko ya wachungaji wengine. Siku hiyo alipaswa kukutana nyumbani kwake na kujadili mpango huo. Georgina alikuwa akitafuta nafasi ya kumaliza huduma zake. Wakati alipoona kwamba wachungaji walikuwa karibu kufika, alianza kuwa mgomvi na kwa makusudi. James alikasirika sana, alimpiga kofi mkewe kwa bahati mbaya. Wakati huo huo wachungaji walifika na walishtuka sana. Wakamwambia hawataweza kushirikiana na mtu anayempiga mke wake na ambaye hawezi kutunza nyumba yake. Wachungaji wengine pia waliposikia hili, James alijihisi mwenye aibu kuu na pia hakuonekana madhabahuni tena. Hii yote ni kwa kuwa alishindwa kumsubiri Mungu katika maombi. Mungu anataka Wakristo kuwa makini sana, kwa shetani ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ammeze, hasa kwenye kizazi hichi ambacho shetani anataka kuhakikisha kwamba kila Mkristo wa kweli anaoa wakala wake ili waweze kumwangamiza. Kuwa na sala sana. Philip alikuwa pale ambapo alitaka kujifunza shule ya Biblia Na kwa kuwa alikuwa mdogo, mwenye msisimko na mwenye uchangamfu, kwa haraka alimfanya marafiki na wanafunzi wenzake, na hasa Imelda ambaye alionekana kujua mengi kuhusu Bwana Yesu. Alikuwa akijibu maswali katika darasa na alionekana kuwa na nia zaidi darasani kuliko mtu mwingine yeyote. Miaka baadaye walihitimu na kila mmoja alianza huduma yake mwenyewe. Philip alikutana tena na mchungaji Imelda katika moja ya mikutano ya Injili. Na ni lazima awe ni Mungu anataka tufanye kazi pamoja. Angalia jinsi alivyofanya tukutane tena baada ya miaka mingi. Mchungaji Imelda alisema kwa furaha, "Ndiyo, kwa kweli nina huduma wiki ijayo na nitafurahi ikiwa ninaweza kufanya kazi na mchungaji mzuri kama wewe. Nimesikia kwamba sasa unahubiri hata nje ya nchi. Bwana anakutumia." Mchungaji Philip akamjibu. Hiyo ndo alianza kufanya kazi mara kwa mara pamoja. Mchungaji Philip hakujua kwamba mchungaji Imelda alikuwa mtumishi wa shetani. Yeye hakujua kwamba hata kwenda shule ya theolojia ilikuwa ni kwa sababu yake na kwamba alikuwa amepanga wakutane, lakini alijifanya kuwa tena baada ya miaka mingi ndipo wamekutana. Na lengo lake kuu ilikuwa ni kuangamiza mchungaji Philip hata baada ya miaka mingi. Kuleta Mkristo katika ufalme wao ilikuwa na thamani zaidi kuliko kupiga mia ya wale tayari katika giza. Mchungaji Philip na mchungaji Imelda wakawa karibu sana na kwa kiwango ambacho angempikia chakula ikiwa ameenda kuhubiri. Imelda aliona kuwa amepata imani ya Philip na ilikuwa ni wakati mzuri wa kutekeleza mpango wake. Alipokwisha kuhubiri, Imelda alimkimbilia na kusema, "Mchungaji, nimeandaa chakula cha mchana kwako. Nitaleta kwenye chumba chako cha hoteli." Kumbe alifungua kifuniko cha bakuli mojawapo na kuweka dawa ya libido, kichochezi cha mwili, katika chakula, kisha akampa. Mchungaji, katika kumwamini mchungaji Imelda, alikula na kumshukuru kwa huduma yake. Baada ya muda alirudi ili amalize kazi yake na kumwangamiza. Aliingia ndani ya chumba chake na akasema, "Naona utakuwa umekwisha kula. Nimekuja kuchukua sahani." Kabla ya kuondoka, mchungaji Philip alikuwa tayari ameathirika na dawa ile. Akataka kumbaka. Na kumbe Imelda alitegesha kamera chumbani hapo, akaanza kupiga kelele kwa msaada. Msaada! Mchungaji Philip alitaka kunibaka. Alipiga kelele kwa nguvu na chumba hicho kilijazwa na watu na kila kitu kilikuwa kimerekodiwa kwenye kamera. Haikupita muda, iliwekwa kwenye vyombo vya habari kwa mchungaji maarufu alikuwa amejaribu kumbaka mwenzake na habari zikaanza kuenea. Na hapa ndiyo mwisho wa mchungaji Philip na huduma yake. Pastor Philip kibinadamu, lakini hakuwa na wasiwasi hata kuomba kuhusu nani wa kushirikiana naye katika huduma. Jambo muhimu ni kuomba, kuomba na kuomba. Shetani hawezi kutumia njia ya kawaida ili kutupata kwa sababu anajua utajua. Ili ampate Philip, ilimpasa kuweka mchungaji Imelda ambaye kwenda shule kwake ili asionekane kwamba walikuwa marafiki wa zamani, na kisha kumtega ili apate kumwangamiza. Kuwa makini na unayeshirikiana naye. Furaha iliyokuu kuacha dunia. Hakuna jambo kuu kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama mtu kuirudia njia nyembamba. Hapa Zipporah amesema jinsi alivyoonyeshwa na Bwana Yesu. Niliona kundi la vijana kutembea kuelekea kwenye handaki la kuzimu. Walikuwa wakiimba nyimbo moja maarufu kwa pamoja, na pia walisema kwa ukaidi kwamba walipenda ukweli kwamba walikuwa hawajali kwa walikuwa wakienda kuzimu. Ghafla wengi wao walirudi na kuanza kutafuta kitu katika hali ya mawazo. Niliwauliza nini kinachowafanya, mmoja wao akasema, tuna njaa na kiu kwa Bwana. Mahali walipokuwa wakitafuta palionekana ni sehemu pakame na pasipo na rutuba, lakini walipata malisho ya kijani. Ghafla Bwana alifurahi kwamba aliyetajwa na tumaini jipya alisema, moyo wangu umejaa furaha, Baba ameangalia dunia na jeshi kubwa litaibuka. Furahi nami katika habari hii. Nilicheka na Bwana kwa sauti kubwa na tulifanya kelele za furaha wakati mapepo wakitutazama kwa sura zenye chuki. Niliona watu wakiacha kupiga magoti sanamu na kumtafuta Mungu kwa roho. Macho yao yalifunguliwa na walimjua Bwana. Wanawake waliondoa mapambo yao ya bandia na nguo zisizofaa.
na wakalia kwa Mungu kwa mioyo yao yote kwa uchungu na toba. Niliona wavulana wadogo wa karibu umri wa miaka 10 walikuwa wakihubiri neno, wakiwaambia watu kugeuka na kuacha njia zao mbaya. Na niliona vijana wakiacha shughuli za kidunia na kujifungia kwenye chumba cha maombi, na Bwana akasema, ndiyo binti, yote haya na zaidi kinachofanyika moyoni mwangu utafurahi. Nitainua jeshi kubwa, nenda ukawaambie ushuhuda wako na utaona maajabu ya Mungu. Niliona pia malaika mrefu mwenye ungo kubwa katika mkono wake. Niliona ulimwengu wote juu ya ungo huo, na Bwana alisema, watoto wangu wamechanganywa na wale wa dunia na wanapaswa kutenganishwa. Hichi ndicho malaika anachofanya. Amani iwe pamoja nanyi nyote, sijawahi kwenda mbali nanyi, lakini daima nipo nanyi katika maisha yenu ya kila siku. Jihadhari kusengenya wa ulimwengu. Bwana pia alikuwa katika maono aliniambia niwaambie watoto wake wasijiingize katika usengenyaji, udanganyifu na haki ya binafsi kwa kuwahukumu wale walio duniani jinsi walivyopotea. Naye alisema, je, mtaokoka kwa kuwasengenya au kuwaongelea juu ya Mungu? Alisema hatupasi kusahau kuwapenda kama alivyotupenda. Bwana alisema alikula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi na hakuwahukumu. Lakini alisema hatupaswi kamwe kuhukumu mtu yoyote, kufikiri watakataa neno, lakini kuwaambia na kutokuwa na hakimu wao. Bwana anatupenda, basi na sisi tuwapende wengine kama Bwana alivyotupenda. Kujua mambo haya yote hakuna faida ikiwa tutakaa tu kutofanya chochote juu yao. Tunahitaji kuenenda katika maombi na kushirikiana na ulimwengu. Mambo ya kiroho yaliyowekwa tu na akili za kiroho. Hata pia mstari huu unaeleza hilo, Wakorintho wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Ikiwa tunasali na kumtafuta Bwana, atafungua macho yetu katika mambo na kuonyesha jinsi hali hii ilivyo kubwa. Kwa maombi hali itabadilika. Tutahitaji kuomba na kutembea katika roho ili kushinda, kwa sababu ni vita vya kiroho. Inajulikana tu kwa mtu wa rohoni, na tunapigana kwa ajili ya mapumziko ya milele ya roho zetu. Barikiwe na Bwana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya ushuhuda wa Zipporah Mushala katika toleo lake la Je, Umejiandaa? Basi Mungu akubariki. Nikukumbushe tu uendelee kusubscribe katika channel ya Shuhuda za Kweli ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoweka shuhuda. Mungu akubariki sana. Mimi msimuliaji wako Veronica Mushi. Asante.